Mtakubaliana nami kuwa watumishi wa umma wa Zanzibar wana mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko yatakayowezesha kuinua hali ya uchumi wa nchi yetu ili kufikia kiwango cha juu kama ilivyoelekezwa katika Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 tunayoitekeleza. Watumishi wa umma ndio wenye dhamana ya kuishauri serikali katika utungaji wa sera na sheria, kusimamia utekelezaji wa sheria hizo, pamoja na utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo elimu, maji safi na salama, afya, huduma za ugani, pamoja na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, umeme na kadhalika. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, wakati tukiwa katika maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma, hatuna budi kutafakari na kutathmini hali ya ufanisi katika utumishi wa umma Zanzibar. Nikiwa na dhamana ya kuongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 ambayo imetimiza miezi 8 sasa, natambua mchango wa watumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu ya serikali ya kuwahudumia wananchi wa nchi yetu. Wakati nikiomba kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar ili niwatumikie, niliamini kuwa kazi hiyo nitaifanya nanyi, kila mmoja wenu kwa nafasi aliyokabidhiwa. Kama nilivyosema katika hotuba yangu ya Mei Mosi kwamba tumeanza kuona mafanikio ya ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya serikali, ukuaji wa uchumi, kuimarika kwa nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali na uwajibikaji. Hata hivyo, bado tuna safari ndefu ya kufika kule tunakotaka kufika. Bado kuna watumishi wachache wa umma ambao hawajataka kubadilika. Kwa hivyo, wanatuchelewesha kufikia malengo yetu katika ukuzaji wa uchumi na utoaji wa huduma bora kwa kiwango tulichokidhamiria. Napenda nitoe wito kwa watumishi wote turekebishe hali hii kwa haraka. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, napongeza sana utenzi na ubunifu wa kauli mbiu ya maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma mwaka huu inayosema uwajibikaji na uadilifu katika utumishi wa umma ni kichocheo cha kuimarisha utoaji wa huduma katika jamii. Kauli mbiu hii inahimiza na kusisitiza mambo ya msingi sana katika utumishi wa umma katika taifa lolote. Sisi watumishi wa umma lazima tuongeze kasi ya uwajibikaji na uadilifu wetu ili kutoa huduma bora kwa muda mwafaka kwa jamii katika sehemu zetu za kazi. Uwajibikaji na uadilifu katika kazi ni mambo muhimu sana. Lazima kauli mbiu ya maadhimisho haya itafsiriwe kwa vitendo na watumishi wote katika utekelezaji wa majukumu yetu na isibakie kuwa ni dhana tu kwenye maandishi. Taifa lolote ambalo viongozi na watumishi wake hawawajibiki ipasavyo na sio waadilifu, maendeleo kwao huwa ni ndoto na wananchi wataendelea kukosa huduma wanazostahili. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, kwa nyakati mbalimbali nimekuwa nikichukua hatua inapobidi kubadilisha watendaji hapa na pale kwa madhumuni ya kuongeza uwajibikaji na ufanisi katika kuwatumikia wananchi katika taasisi mbalimbali. Nashukuru kuwa hatua hizo zinaungwa mkono na wananchi wengi, kwani zinafanywa kwa nia njema ya kujenga na sio kumkomoa mtu yoyote. Naendelea kukuhimizeni watumishi wenzangu, tubadilike na tuache kufanya kazi kwa mazoea. Tushirikiane kuleta mageuzi ya kiutendaji katika utumishi wa umma ili kuongeza ufanisi na tija katika kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa dhamana tulizonazo. Tuwe wabunifu, wenye kujiongeza, na kila mmoja abainishe umuhimu wa kuwepo katika dhamana yake, jambo ambalo bila ya shaka litathibitika katika uwajibikaji wake. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, taarifa iliyowasilishwa kwangu na kaimu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tarehe 23 Mei 2021 mbele ya viongozi mbalimbali wa serikali na kurushwa hewani kupitia vyombo vya habari inatoa taswira isiyopendeza ya kukosa uadilifu na uwajibikaji kwenye baadhi ya taasisi na watumishi mbalimbali wa umma nchini.
Taarifa imebainisha matumizi mabaya ya fedha za umma katika miradi ya maendeleo, utekelezaji wa miradi chini ya viwango, wizi wa fedha za umma na ubadhirifu. Katika baadhi ya taasisi, ofisi ya CAG haikupewa ushirikiano kuweza kutimiza majukumu yake, jambo ambalo halikubaliki kwani shughuli hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kadhalika, mwishoni mwa mwezi wa Mei tumesikia tena wizi uliotokea wa vifaa vya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, uliosadikiwa kufanywa na watumishi tuliowapa dhamana ya kuwapatia huduma za maji wananchi. Katika hali kama hiyo, ni vigumu kuwafanya wananchi watuamini kwamba kweli tuna nia na dhamira ya dhati ya kuwafikishia huduma za maji safi na salama iwapo miundombinu yenyewe haiko salama. Watumishi wenye kuweka mbele maslahi yao binafsi ni kikwazo katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Lazima sote tufahamu kuwa watumishi wa umma ndio wenye dhamana na dhima ya kufanikisha mipango yetu mikuu ya maendeleo, ikiwemo kufanikiwa kwa utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya 2020-2050, Mkuza namba 3, mipango endelevu ya dunia na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025, pamoja na ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa msingi huo, lazima watumishi wa umma wabadilike katika utendaji wao. Wafanye kazi kwa bidii, nidhamu na kuzingatia maadili ya utumishi kama yanavyoelezwa katika sheria mbalimbali zinazohusiana na kazi. Katika kuimarisha mazingira ya utumishi wa umma na utendaji kazi, tumetunga sheria mbalimbali. Miongoni mwao ni sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 4 ya mwaka 2015, sheria ya mahusiano kazini namba 1 ya mwaka 2005, sheria ya ajira namba 11 ya mwaka 2005, sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011 na nyinginezo. Naomba sana mzitafute na mzisome. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, katika kufikia dhamira yetu ya kufanya mabadiliko na kuleta mageuzi ya kuongeza ufanisi katika utumishi wa umma, lazima tufanye kazi kwa malengo. Watumishi mmoja mmoja wajiwekee malengo na taasisi ziwe na malengo, ili sote tuwe tunafanya kazi za kutekeleza majukumu yetu kwa lengo, kutekeleza majukumu yetu kwa kulenga kuyafikia matarajio ya wananchi na wao wapate kutuamini kila tunapofanyiwa tathmini. Twende tukatumie maarifa na taaluma zetu katika kuzitumia rasilimali zilizopo katika taasisi zetu zikijumuisha fedha na vifaa mbalimbali ili kuleta ufanisi katika kuwapa huduma bora wanazostahili wananchi wetu. Lazima tusikilize changamoto zinazowakabili na tushirikiane nao katika kuzitafutia ufumbuzi. Tuepuke urasimu usio wa lazima katika kuwapa huduma wananchi, kwani huo ni wajibu wetu na wao ni haki yao kuhudumiwa. Eneo muhimu katika kuimarisha ufanisi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi ni uwepo wa mawasiliano ya umma. Katika kufanikisha hili, tunaimarisha utaratibu wa kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi katika kupata huduma mbalimbali. Mtakumbuka kuwa tarehe 27 Februari mwaka huu tulizindua mfumo wa kisasa wa mawasiliano tulioupa jina la Sema na Rais. Mafanikio makubwa yamepatikana tokea mfumo huo ulipoanza kutumika na changamoto kadhaa zimeanza kutatuliwa. Nawapongeza sana watendaji na wasimamizi wa mfumo huo pamoja na wananchi wanaotumia mfumo huo. Hata hivyo, bado kuna changamoto kwa baadhi ya wananchi kutoa taarifa ambazo sio kamili na kushindwa kutoa msaada wa kutosha kuwezesha kufuatilia taarifa zao. Rai yangu ni kwamba taarifa zinazotolewa ziwe kamilifu na pale inapohitajika wananchi watoe ushirikiano ili kuwezesha ufuatiliaji mzuri wa changamoto zao na malengo ya kuanzishwa mfumo huu yaweze kufikiwa. Kwa upande mwingine, bado kuna watendaji ambao wameendelea kupuuza malalamiko ya wananchi yanayotolewa kwao. Natoa onyo kwamba waache mara moja tabia hiyo na hatua kali zitachukuliwa kwa wanaobainika kuendelea kufanya hivyo. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, kupitia vikao mbalimbali nilivyovifanya na viongozi wa wizara na taasisi za serikali ndani ya kipindi hiki cha miezi 8, nimebaini kwamba tuna tatizo kubwa la ukosefu wa ubunifu. Kuna baadhi ya viongozi hawajapanga mipango na mikakati ya maendeleo ya kisekta katika taasisi wanazoziongoza. Baadhi ya viongozi wanaisubiri Ikulu iwapangie mipango ya maendeleo kwa sekta wanazoziongoza wao. Mimi hili siridhiki nalo hata kidogo. Viongozi tuwajibike, tutumie utaalamu tulionao kwa kupanga, kutekeleza na kushauri badala ya kukosoa tu na kulaumu. Ubunifu katika utumishi wa umma ni muhimu kwa lengo la kurahisisha utoaji wa huduma bora. Kila inapowezekana tupanue wigo ili kuimarisha utoaji wa huduma zetu na kuwaondolea usumbufu wananchi. Sio kila huduma lazima wananchi wazifate mjini au wananchi walioko Pemba wazifate huduma Unguja. Najua hili limeanza kuchukuliwa hatua kwa huduma za kupata vitambulisho vya Mzanzibari mathalan, huduma za benki kwa baadhi ya wilaya na huduma za pensheni kwa wazee na nyinginezo. Nazitaka taasisi zote ziandae na zitekeleze mipango bora ya kupeleka huduma zao karibu zaidi na wananchi, hasa wanaoishi vijijini. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, katika uimarishaji wa utumishi wa umma, matumizi ya teknolojia ya kisasa yana umuhimu sana katika kupunguza muda wa watu kusubiri huduma. Hayo ndiyo mageuzi tunayoyakusudia. Wananchi wapate huduma kwa muda mchache. Kwa msingi huo, kuna haja ya kutumia mifumo mbalimbali ya kielektroniki kwa lengo la kuongeza ufanisi. Jambo jingine ambalo ni muhimu katika uimarishaji wa utumishi wa umma ni kuwa na mpango wa urithishaji majukumu, yani succession plan. Kama tunavyofahamu kwamba katika utumishi wa umma kuna kustaafu. Kwa hivyo taasisi ziwe na maandalizi ya kujua nafasi zinazoachwa zinajazwa na watumishi gani kwa kuzingatia dhamana na utaalamu wao. Utaratibu huu utasaidia kuondoa ile sababu ya baadhi ya watumishi hasa wenye utaalamu maalum kuombewa kuongezewa muda wa utumishi kwa mkataba. Sambamba na hatua hiyo, watumishi wanaelekea katika muda wa kustaafu wawe wanaandaliwa kwa madhumuni ya kwenda kuyakabili maisha baada ya kustaafu. Wajulishwe kwa wakati, na kubwa zaidi ni kuandaliwa mapema stahili zao ili kuwaondolea usumbufu. Kwa bahati mbaya, bado kuna tatizo la wastaafu kupata stahiki zao, hususan kiinua mgongo kwa wakati, na wengine kulalamika kutokana na makosa ya kimahesabu. Nazitaka taasisi zinazohusika kuchukua hatua za kurekebisha kasoro zinazolalamikiwa ili kuwaondolea usumbufu usio wa lazima wastaafu wote.